Swala la pili ni kuwa mtu ujanani alikuwa hafanyi ibada, haswali, hafungi. Haya yako mingi sana. Afallahu amma salaf, Mungu atusamehe. Ni wengi bwana, lukipitisha pitisha, au sio? Mwingine msione wako zibulani sasa pia Mungu nao asallahu yataghammadahum birahmati, Mungu awafinike na rehema zake. Lakini kipitisha pitisha pitisha, hakuna alozaliwa peponi. Waliozaliwa peponi ndio watakuwa moya kwa moya, madamu ulizaliwa duniani namna hii, ni hali ni hii. Kuna wengine tu wamezidi, maanake Ramadhani nzima alikuwa hali uweza wewe umebalighi, lakini umetoka na wendani wako kala kona kidogo kanwa mai, kama ule mwenyewe alikuwa akipiga soda, akitokea mtu atikaonesha utawadha, utukuzie tu paka kola tu utawadha mwenyewe salala, kuna kutawadha na Coca-Cola. Sasa hakuswali, hakufunga takriban miaka 5. Jeuri tu. Ule ujana ni jeuri, tuseme ujana ni jeuri. Kwani hakuna vijana wafungao? Hakuswali miaka mingapi? 10. Jeuri tu. Je, nini sasa hukumu yake? Amesharitaya sasa. Sasa hukumbuka kwamba ni matatizo yale ameyafanya, ujana ulimughuri, hili na hili, sasa afanye nini hapa sasa? Itakiwavo wanazuoni wamekhtalifiana kauli mbili. Kuna wanaosema lazima alipe swala zote, na hii ndio yenye nguvu. Kuna wanaosema ataleta istighfari tu. Waliosema lazima walipe wametukua katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliosema, sikiza vizuri hapa. Hadithi ya Mtume anasema kafaratu salati an yusalliha idha man nasiyaha idha dhakaraha. Sikiza uzuri hadithi nikikufasiria. Kafara ya swala kwa ule alosahau ni aiswali anapokumbuka. Umesahau kuswali, ukikumbuka kwamba hukuswali ulipe. Je, ukiwa umeata? Tuko hapa Kiswahili. Mtume amesema ikiwa umeata kuswali kwa kusahau, ukikumbuka fanya nini? Ukikumbuka fanya nini? Je, ukiata? Ha? Maanake kuna watu kwambia Mtume hakusema. Mtume hakusema bwana aloata alipe, amesema alosahau. Wewe tena utumia akili ya kuzaliwa tu. Sasa basi Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Fala takullahuma uf, mwambie pumbavu. Mungu hakunena, Mungu au mpige. Mungu hakusema usiwapige wazazi, alisema usiwaambie uf, au sio? Sasa ikiwa uf ufai, je kuwapiga? Sasa ikiwa Mtume asema wewe ulosahau lipa, haje alo hata jeuri. Tuko jamanini hapa? Maana kuna wengine ukwambia kwamba haifai, tena wao wakwambia nga si lazima, haifai kulipa swala. Hey, jamaa, haifai imetoka wapi? Manake hii hadithi sahihi, hii hadithi ya kafara ya swala asli yake ni Mtume na maswahaba watoka kwenye ghazwati Tabuk, nafikiri kama sikukosea, au ghazwati Khaibar, moja katika vita hivi viwili, manake vita vilikuwa karibu karibu. Walipokuwa ndiani, Mtume alimwambia Bilali, Bilali, haya usilale, utatuamsha alfajiri. Sawa? Wakalala kitamaka, Mtume yeye ndiye Mtume kitamaka yuwa tele. Bilali, ni yeye wewe? Akamwambia limenipata mimi lile kupata wewe. Si wewe umepitikiwa? Na mimi nimepitikiwa. Mtume swalla sallam akateka. Akawaambia kafaratu salati an yusalliha man nasiyaha idha dhakaraha. Kafara ya swala ukikumbuka uilipe. Mtume akamwambia Bilali, haya adhini, amshe watu. Bilali adhini, yuwa tele. Watu kila ni yeye, hakuna ni yeye. Mtume swalla sallam akawaambia hakuna katika wajhi al-ardhi watu wamwabudu Mwenyezi Mungu kama nyinyi yeo.
Maana huswali alfajiri yuwa tele. Sasa ingekuwa hawa wamesahau, wamepitikiwa, wameambiwa basi walipe. Hawe jeuri, umeata jeuri jeuri. Raha ingekuwa huna haja kunena mmesahau, mmeata kusudi, au sio? Manake ukinena we umeswali alasiri, mbona? Ukinena mmesahau uambiwa lipa, ukinena mmeata jeuri usilipe. Sasa ingekuwa kila mmoja angesemaje? Mmeata jeuri. Tuko? Kwa hiyo waweza kulipa, ahlan. Utatukua kauli walonena kwamba utaleta toba, wewe na Mungu, si mimi. Swala yake yeye, utakwenda kupambana wewe na yeye. Haya, hizi swaumu sasa miaka 5 baba zifunge, eh? Upo utazifunga
Vipi sasa?
miaka mingapi?
5,
Basi mwaka una miezi mingapi?
12.
Tukua 5 tu, mingao nayo ofa hiyo zare. Leo ukimaliza mfungo, ukimaliza Ramadhani mfungo kwanza, wewe ukitoa ile Idi siku ya pili andika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu utaweza, mfungo tatu utaweza, kwa sababu kuna zile mwezi 13, mwezi 10, 13, 14 zitakuharibia, au sio? Au endelea wewe zile pumzika, ukimaliza endelea. Muhimu wewe ukamilishe miezi yako mingapi? Sio hata miaka 5 utafunga miaka 5. Miaka 5 utafunga miezi 5. Wajua watu wengine hubabaika kwamba mimi nimeata miaka 5, na mwenye kumjibu akamwambia utalipa miaka 5. Oh! Wewe umeata miaka 5, kwenye miaka 5 umeata kufunga Ramadhani ngapi? 5. Lipa Ramadhani 5, usilipe miaka 5, si miaka 5. Baba, hatakuona tena darasani hapa.
Hakuna ile kamba ya kumwingilia bibi yako wakati wa continuous.
Continuously. Hii waweza funga pumzika, waweza funga asli kawaida, sikiliza nikwambie. Asli kawaida, yoyote atakayekula bila sababu hafai kupumzika mpaka amalize. Lakini akipumzika haambiwi anza mwanzo. Tofauti, kuna watu wawili hapo. Mmoja amemwingilia bibi yake mtana wa Ramadhani, kuingilia sio romance. Ameingilia haswa, wajua kuingilia, kama hujui basi wewe hujawahi kuingilia. Mtu amemwingilia mke wake, kumuingilia sio kufanya romance. Romance haina kafara. Romance huharibu saumu tu. Umemwingilia, kumuingilia mke wako mtana wa Ramadhani, huyu lazima kafara yake ni itqu rakaba, hakuna watumwa sasa. La pili, siyamu shaharaini mutatabiaini, afunge miezi miwili continuously. Sasa ndo nataka nkuje nikufahamishe hapa, kuna huyu lazima afunge miezi miwili continuously. Lao siku moja katika hii miezi miwili akawa mgonjwa, akala, akawa mgonjwa, nataka unifahamu, akawa mgonjwa, huyu hafai kula kwa ugonjwa, hafai kula kwa safari. Upo? Sababu hii ni adhabu, si saumu ya Ramadhani, hii ni saumu ya adhabu. Ukila kwa ajili ya safari waanza tena mwanzo. Ukiwa mgonjwa, unani mgonjwa, kula basi, hulika. Ukila waanza mwanzo. Tuko tumefahamu hapa. Mwingine amekula Ramadhani wiki nzima jeuri. Ramadhani amekula wiki mzima jeuri, au amekula mwezi mzima jeuri. Tuko vizuri hapa. Huyu tumwambia baada ya Ramadhani amekuja kisha, Sheikh, mimi nitakutubia sasa. Tumwambia funga mwezi mzima usiate hata siku. Lakini lao akiata ataanza tena mwanzo, la. Sababu huyu nkulipa, huyu si adabu, huyu kulipa. Yule wa kule aliyomwingilia mke wake yuwafunga miezi miwili, ile miezi miwili sikulipa, kwanza lazima ilipe ile siku. Yaani wewe miezi miwili sio nena nishalipa miezi miwili na ile siku ulokula. Kwa hiyo miezi miwili plus na ile siku ulofanya nini, uloundama. Tupo? Ama ule alokula mwezi mzima, yeye atalipa mwezi mzima tu. Akila Amfika 15 akasema ah, ngoja mpumzike. Sawa? Haanzi mwanzo, ataendelea. Tumwambia umepata madhambi kupumzika, lakini huambiwi fanya nini? Rudi mwanzo. Tumefahamu hapa tofauti? Tumefahamu hapa tofauti? Mzee, hapa imefahamika. Kwa hiyo wewe waweza funga mwezi hunu, mwezi mmoja ukapumzika, funga hunu, hasa kwamba miskini ilikupitikia ni wakati wa nini, usemacho mwenyewe jahilia, au sio? Ujahilia. Si haba, alhamdulillah, Mungu amekupata nabahi ukataka toba. Na wewe huwezi kutoa kibaba, sema basi ya nini kufunga, mimi nitatoa chakula. Ila ikiwa wewe sasa hivi huwezi kufunga Ramadhani, mathalan umetubia wakati tayari huwezi tena, huwezi lako, huwezi kufunga yani. Twakuuliza sasa hivi kufunga kwako ni design gani? Asema mimi sasa hivi kufunga kwangu ni kutoa chakula na kulipa kwako pia ni kutoa chakula. Na tulizungumza hapa, chakula toa kibichi, chakula toa, sio ite watu maskini umpe wali umeshapikwa biriani, mwenyewe ataka kwenda hataka wali mweupe, wewe umempa biriani. Mpe mwenyewe mtele kilo 2, mpe mwenyewe. Si kilo 2, nusu kilo, mudun kibaba, ndio mudun kibaba, nusu kilo tu, nusu kilo tosha, nusu kilo moja tu ushatoa kafara ya siku. Yule ambaye hawezi kufunga, yule ambaye hawezi, at'ama an kulli yawmin muddun. Muddun ni kibaba. Kibaba, kibaba sisi kibaba ni manake sa'un ni pishi, pishi ni arba'atu amdadin, na saa na ile pishi na kilo 2. Kilo 2 ukigawanya mara 4 rob, nusu bwana. Wewe usizidi kuzitosa nusu. Sa'un ni pishi, na yule na pishi ni arba'atu amdadin, ni zibaba zinne. Kwa hiyo mudu moja ni nusu, nusu tu basi. Hata kuja katika kuelezea masala ya zaka za fitri insha Allah taala. Naam, kuna swala lingine? Naam. Ha?